Mheshimiwa Shams Vuai Nahodha, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Mwantumu Mahiza, Mkuu wa Mkoa wa Pwani, Major General Raphael Mhuga, Mkuu wa JKT, Luteni Kanali Menes Mbele, Kaimu Mkuu wa Kikosi cha 832, waheshimiwa wabunge na kuruta maarufu, viongozi na watendaji wakuu wa Wizara ya Ulinzi, maafisa wakuu, maafisa wadogo, askari wa Jeshi la Kujenga Taifa, vijana mliopo kwenye mafunzo, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, niruhusuni nianze kwa kuwapeni pole kwa msiba mkubwa uliotukuta wa kufiwa kwa ghafla na aliyekuwa mkuu wa kikosi hiki Luteni Kanali Sylvester Thomas tarehe 13 mwezi huu. Takumbuka kwamba kutokana na kifo chake tuliahirisha shughuli hii mpaka siku ya leo. Ilikuwa tufanye tarehe 15 na kifo imetokea tarehe 13. Kaona wakati bado mnaomboleza si vizuri kufanya sherehe. Naomba sote tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen. Naomba tusimame dakika moja kumkumbuka. Asanteni. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kunialika kuja kushiriki kwenye matukio muhimu mawili. La kwanza la uzinduzi wa mafunzo ya JKT kwa vijana wanaojiunga kwa mujibu wa sheria, na la pili kufunga mafunzo ya waheshimiwa wabunge ambao wamejitolea kwa hiari yao kuja kushiriki kwenye mafunzo haya. Namshukuru sana mkuu wa kikosi kwa mapokezi mazuri, kwa taarifa nzuri ya maendeleo ya kikosi hiki. Lakini namshukuru kwa kunipa nafasi ya kutembelea na baadaye nitatembelea tena maeneo mengine. Lakini pata nafasi ya kutembelea kule maeneo ya juu kule kwenye mahanga. Nimejaribu kutafuta pale tulipokuwa sisi kupaona, kwa sababu sisi tulikuwa tunakaa kwenye mahema, mahema ambayo kila siku una kazi ya kusiliba, sijui kama hata mnaijua. Maana kila siku lazima unachukua mestini yako unamwaga maji pale panatakiwa upasilibe pawe flat kama ilivyo floor hii iliyowekwa saruji, na wale wako kama hiyo kazi itakushinda. Sasa nimetafuta, lakini nimekumbuka pale mahali palipokuwa choo na bafu pale. Ile ya kwanza ndio ilipokuwa ipo kombania A pale. Lakini nashukuru kwamba nimeweza kuiona lile bwalo ambalo tulikuwa tunakula chakula pale. Siku moja niliwahi kukamatwa pale na Fande Ubwabwa, nimeiba wali. Ndio maisha katika umri huo. Unajua ilikuwa kila siku ya mkiwa kombania ya zamu, Moja ya kazi yenu mnafanya kazi jikoni, wengine mnafanya fatiki mbalimbali. Kuna mambo mawili ninayokumbuka, matatu ninayokumbuka kwenye siku ya kukombania ya zamu. La kwanza ni hilo kwamba katika hema letu tulipeana kazi kwamba ile siku ya kombania ya zamu hatuli ugali. Hatuli ugali mchana, hatuli ugali usiku. Sababu usiku mnapiga wali, mchana ugali. Sasa ili msile ugali mchana, mlikuwa mnapeana zamu. Kila mtu kila siku kuna mtu siku ya kombania zamu ana zamu yake ya kuhakikisha kwamba anawahi kuchukua wali na kuja kuuficha. Sasa na kwa siku ile ilikuwa zamu yangu mie. Kumbe wizi sikuwa na mazoea nao sana. Nimemaliza kuchukua mestini zangu mbili natoka tu hivi afande ubwabwa. Na mestini zangu akaniambia piga magoti, kapiga magoti. Juani pale. Nikainua juu, nikainua mestini zangu juu, ananihutubia sasa. Anasema wewe brother. Maana kwa sana kusema brother brother. Sema brother wewe umesoma mpaka form 6. Makamu wa pili wa rais Rashidi Mfaume Kawawa akisikia kwamba form 6 ameiba wali atafurahi? Nikamwambia hapana afande. Sasa wewe nikufanyeje? Nikamwambia sijui afande. Basi akanifokea, lakini akaniambia ondoka. Nikaondoka na mestini zangu, nikaenda nazo. Angalau nilikamatwa lakini nilifanikiwa, maana alinionea huruma. Kwa angalau nimefika pale nimepaona. Siku aliporudi wenzangu, wengine walikuwa kwenye mayai, wengine walikuwa kwenye fatiki nyingine. Tarudi bwana, wali tumepata, lakini leo imekuwa hatari kubwa. La pili nalo likumbuka, mawili nayokumbuka, very sad incidents. Tulikuwa tunafundisha sisi watu wazima, tunakwenda Kikongo mpaka Misugusugu. Siku ile wakombania zamu, tuliporudi waliokwenda kufundisha kapata habari mwenzetu mmoja amefariki, amekanyagwa na trekta. Sasa arudi kwenye hema, na alikuwa jirani yangu, neighbor wangu pale kwenye hema. Nikamuuliza Stanley, nikamwita Stanley, niambie, nasikia kuna mtu amekufa huko. Kumbe alifariki alikuwa ni Stanley mwenyewe. Alikuwa anakula mua, akakaa kwenye mudguard. Kupita inapokuwa anakwenda pashipo, akateleza, akaanguka, lile tela lile ya nyuma likamkanyaga shingo. Accident yetu ya tatu ambayo haikuwa nzuri sana, siku moja naye tukawa na mwanafunzi mwenzetu kama Katobe, naye akapata brain hemorrhage, peleka hospitali hapa akafariki. Kwa hiyo alafu siku iliyofuata kombania, siku ilipokuwa kombania zamu tena nyingine kwenye foleni pale, akasema na panda, anasema nataka vijana wenye nguvu. Akajitolea mimi na wengine na Oliver Muhaiki, yani tulipewa zamu ya kwenda, tulipewa kazi ya kwenda kumwagilia mbolea kwenye irrigation scheme kule kwenye shamba la mpunga. Ukatua mto umejaa kweli, mto Ruvu. Tukaenda zetu mpaka pale darajani, walileta boti kutoka Mbweni, kapanda. Tukawa tunataniana pasa ni hebu tuvae. Nilikuwa namtania mtu mmoja tu Aliakurwa. Alisema Aliakurwa wewe Paul. Kama wewe Paul hujui Mchaga hujui kuogelea wewe. Vaa life jacket. Naingia tu maji, kuingia kwenye mkondo ule, boti ikaanza kuchukua maji, tukaruka. Mwenzetu Aliakurwa ndio akawa anazunguka pale mwokoa, ilikuwa ni life jacket. Lakini tukaonusurika. Kwa hiyo ikawa kama vile kila siku ya kombania zamu, ikawa kama vile unaona kama tuna mkosi mkosi hivi. Lakini that was the fun. Hiyo ilikuwa raha yenyewe ya kuwepo JKT.
Nakushukuru sana mkuu wa JKT kwa maelezo yako uliyatoa kuhusu mlivyojipanga pokea vijana kwa mujibu wa sheria na shughuli mbalimbali zinazoendelea katika JKT. Ndugu zangu, uzinduzi wa mafunzo ya JKT kwa nchi nzima unahusisha vijana 4710 kwa mujibu wa sheria na 6722 wa kujitolea. Leo wabunge 22 wakati ya 24 walioanza wamehitimu. Safari huwa ndefu, hamalizi wote. Walijitokeza 47, wakaja 24, wamaliza 22. Katika historia ya nchi yetu, leo ni siku ya aina yake. Historia ya JKT inaandikwa upya baada ya kusitisha mafunzo haya mwaka 92 na 94. Tumerejesha kile JKT ilichokuwa imekusudiwa kufanya na waasisi wa taifa hili waliobuni na kuunda JKT. Kama unavyofahamu, miongoni mwa taasisi za kwanza kuundwa na serikali ya Tanganyika huru ni Jeshi la Kujenga Taifa. Ilianza tarehe 10 Julai mwaka 1963. Kuanzishwa kwake kwanza lilianza kwa uamuzi wa Tano Youth League. Tano Youth League katika mkutano wao mkuu tarehe 25 Agosti 1962, aliyekuwa katibu wa mkuu wake wakati ule Joseph Nyerere ndio aliyopendekeza Jeshi la Kujenga Taifa lianzishwe. Tarehe 19 Aprili mwaka 63, serikali, Baraza la Mawaziri la Tanganyika chini ya uongozi wa rais wa wakati ule Mzee Nyerere lilipitisha azimio la kuanzishwa JKT. Na ndio pale tarehe 10 Julai mwaka 63 JKT ikaanzishwa. Ilianza kwa kundi la kwanza la vijana 11 kutoka wilaya 11 nchini katika kambi ya Mgulani. Walianza makatibu wa umoja wa vijana watano wakati ule. Baadaye, lakini kwa wachache majina kwa sababu wengine wana historia sasa na JKT. Alikuwepo Zainabu Kiango, alikuwepo Sebastian Chale ambaye baadaye akaja kuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Ruvuma, Peter Lwegarulira, Rufo Kamba, Hashim Ngaliwason, John Ndimugango, Said Desai na Bwana Dismas Msilu ambaye baadaye Msilu alikuja kuwa mkuu wa JKT. Athmani Msonge naye pia alikuja kuwa mkuu kwenye JKT. Regnard Mitande, Esley Mwakiambiki. Esley Mwakiambiki wakati mimi nakuja hapa mwaka 72 ndio alikuwa mkuu wa kambi. Baadaye akaja kuwa mbunge wa Rungwe, baadaye akaja kuwa waziri, naibu waziri wa ulinzi. Kwa hiyo hawa ndio walioanza JKT hawa, na wana historia kubwa.
Hao wengine wote sijafuatilia majina yake, na hakika nao walikuwa viongozi kwa namna moja au nyingine. Lakini baada ya hapo kukaa sasa wamekuja na wengine. Lakini mwaka 64 ndio sheria ikatungwa. Sheria ile ya the National Service Act. Sheria hiyo ndio iliyokuwa sasa toa rasmi uwezo wa JKT kuandikisha vijana. Sheria imeendelea kuboreshwa mwaka hadi mwaka. Na mwaka 1966 katika marekebisho ya sheria hiyo, sheria namba 64 ilitungwa. Sheria hii ndio ilimwezesha mkurugenzi wa JKT wakati huo anaitwa kuwa na uwezo wa kuwaita vijana wa elimu wenye elimu ya juu za kidato cha 4, cha 6 na wote ambao walikuwa wamepata mafunzo. Na ukimaliza kidato cha 4 ukapata mafunzo kama ya ualimu unakuja. Hii ndio sheria iliyoanzisha mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria kwa wasomi mwaka wa 66. Kaanza na kundi la kwanza kwa Operation Azimio mwaka 67 na imeendelea. JKT hata wakati ule ilipoanza, kama wanavyofanya wabunge wetu hao, viongozi wakuu wa taifa hili walikuja kupata mafunzo ya uongozi ya JKT. Na iko picha ile maarufu, nadhani mmoionyeshe, Mzee Jumbe, Mzee Kawawa, wakati ni makamu wa pili wa rais, spika wa bunge Chief Adam Sapi Mkwawa, miongoni mwa watu mashuhuri wa kwanza waliokuja hapa nao wakapaga mafunzo yao. Wakati huo ilikuwa wiki mbili, lakini nyie wazee mmeongezea kidogo kama wiki tatu, waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo hapo ndipo ilipoanza mujibu wa sheria mwaka 66, sheria ile mwaka 67 yakaanza hayo kuchukua vijana. Imeendelea mpaka tulipokuja kupata matatizo ya kiuchumi, lakini hata yenyewe ilikuwa imefanyika mabadiliko mbalimbali katika kuchukua vijana kwa mujibu wa sheria. Sisi tulipoingia ilikuwa unakuja unakaa kambini miezi 5, unakwenda kama baada hapo unakwenda chuo kikuu, utakwenda ukimaliza, ukianza kazi kwa miezi 18, ukienda kazini unavaa uniform ya JKT. Ilikuwa kazi kubwa kwa sababu wakati ule ilikuwa ni kaki zile, na kaki zile ilikuwa napiga wanga. Nimetembelea kwenye mahanga kule, wakati ule tulikuwa tunavaa kaptura za kaki. Ile kaptura ile lazima uipige wanga na unaiweka pale kitandani isimame, na ole wako kama ile kaptura itakuwa haikusimama, utasimama mwenyewe. Lakini katika ile miezi 18 ambayo unafanya kazi, unapokea mshahara wako 40%.
60% inachukua serikali kufidia gharama waliokusomesha. Najua ni vizuri kuyasema haya, wanadhani wakati wetu tulikuwa tunasoma bure. Unakwenda kweli huko hulipi huko, lakini ukifika JKT ukianza kazi unalipa. Miezi 18 unapokea mshahara wa 40%, 60% inachukua serikali. Baadaye utaratibu ule ukabadilishwa. Ikawa sasa wanayekuja kusoma JKT, kujifunza, wanakuja JKT walikuwa wanachukua muda mrefu zaidi, ndani ya mwaka mmoja. Kaondoa ile, maana ukishamaliza miezi 18 unarudi tena mwezi mmoja kuja kupiga gwaride la passing out. Kuna miezi 5 kambini, miezi 18 kazini, na mwezi mmoja wa mwisho unakuja tena kupiga gwaride. Na gwaride lile ni mazoezi tu ya gwaride la passing out. Baadaye utaratibu ule ukabadilishwa, ukaja kuwa mwaka mmoja wanakaa vijana. Lakini nasema yote nimesema ni historia tu. Historia ya JKT imeevolve. Mwaka 75 Jeshi la Kujenga Taifa likaunganishwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Mabadiliko hayo hayakubadili maudhui ya Jeshi la Kujenga Taifa na kazi za Jeshi la Kujenga Taifa. Maudhui hayo matokeo yake ni haya tu. Naona zamani JKT walikuwa na wana vyeo unaitwa master, walikuwa na wanavaa magogo. Magogo moja, la pili, la tatu. Kiwa nani sasa ndio unapata na mwenge ule. Sasa wote wana vyeo vya Jeshi la Ulinzi na uniform ndio hizo hizo sasa za Jeshi la Ulinzi. Lakini bado nirudi, kwa nini JKT ilianzishwa na madhumuni yake ni yepi? Majukumu yake ni yepi? JKT ilianzishwa kwa madhumuni ya kupakuwa na mahali ambapo vijana watapata fursa ya kujifunza kwa vitendo maana na umuhimu wa kufanya kazi kwa pamoja na kujitolea katika kulijenga taifa lao. Ila pili ni chombo cha kujenga umoja na utaifa wa vijana. Kuna vitu ambavyo vimefanyika kwa makusudi kujenga umoja na utaifa wa Watanzania. Lakini vianzia kwenye vijana. La kwanza, shule. Mara baada ya uhuru au kabla ya uhuru, ukisoma kitabu ile taarifa ya Mwalimu ya miaka 10 ya uhuru, akieleza kwa nini walitaifisha shule. Nasema wakoloni hawakujihusisha na elimu ya Watanzania. Ama ilikuwa zimeachiwa native authorities ambazo nazo zilikuwa zinafundisha mpaka darasa la 4, na hazikuwa nyingi hizo shule. Lakini swala la elimu baada ya darasa la 4, wakoloni hiyo shughuli waliachia wamisionari. Mwalimu anasema kwamba wamisionari wameweka shule kwa ajili ya kutimiza jukumu lao la umisionari. Anasema ndio maana baada ya uhuru wakataifisha zile shule. Serikali ya kikoloni shule zake ilizokuwa nazo ilikuwa Mzumbe, ilikuwa Tabora School. Mzumbe kwa ajili ya kupata makarani, ilikuwa pale Kichwele. Pale sasa hivi ilikuwa Uhuru mchanganyiko pale. Pande wa sekondari pale. Pale mpaka unakwenda kusoma mpaka standard 8, kutoka pale unakuja Mzumbe standard 10 kupata makarani. Na ilijengwa Tabora School kwa ajili ya watoto wa machifu. Ndio maana Mzee Nyerere kapelekwa pale ndio kusoma Tabora School. Ukiacha hizo, hawakuwa na shule yoyote. Hawakujenga shule kwingine kokote wakoloni. Hiyo kazi waliachia wamisionari. Kwa hiyo kujenga utaifa, Mwalimu alichofanya, shule zote zikachukuliwa kuwa za serikali. Na shule zote zikawa ziko wazi kwa watoto wote. Na katika kuwa wazi kwa watoto wote ilifanyika makusudi. Mtoto wa Muleba anakwenda kusoma Umbwe. Mtoto wa Shinyanga anakwenda kusoma Ndanda. Watoto walikuwa wanabadilishwa nchi nzima. Shule zilikuwa ni za kitaifa na walikuwa wanazungushwa nchi nzima. Kwanza inasaidia kuweza kujua kwamba kumbe huko kwingine kuna watu ambao si wa kabila lako. Ukiwa unasoma shule ya msingi pale Msoga, darasa la kwanza mpaka la 4, unakwenda darasa la 5 St. John Bosco's Middle School Lugoba, shuleni mnazungumza Kikwere, shule ya msingi, middle school mnazungumza Kikwere, unadhani watu wote ni Wakwere. Nina mamangu mkubwa, Mungu amrehemu, yeye mpaka amekufa anasema tu Kiswahili, anachanganya na Kikwere. Sasa ukimwambia huyo mama hajui Kikwere, anasema kafuata nini hapa kwetu? Kwanza nani hajui? Yani unadhani kwamba watu wote ni wanajua lugha yako tu. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza ile ya kuwatoa watu wawe watu wakiwa vijana wadogo waweze kujua kwamba nje ya maeneo yao waliozaliwa kumbe kuna watu wa makabila mengine wanayozungumza lugha tofauti na yao. Na hivyo hivyo ndivyo ilikuwa JKT. Hatua nyingine, jambo lingine la pili, kwamba sisi tumemaliza form 6, hatukuwa wengi. Sidhani kama kulikuwa na tunafikia zaidi, tulikuwa na zaidi ya 350. Kwenda kambi mbili tu. Hapa Ruvu na wengine walikwenda Makutopora. Wa nchi nzima. Shule mbalimbali, waliyekuwa Tanga School kama mimi nimekuja hapa, kuna mwingine Tanga School kenda Makutopora. Kwa hiyo mnachanganywa. Hapa napo ni mahali pengine unakwenda kupata upeo wa kuwafahamu watu nje ya kule ulikozaliwa. Kwa msingi huo wa kujenga utaifa, lakini mafunzo yenyewe sio mafunzo ya siasa, yanafundisha uzalendo, taifa ni nini, wajibu wako ni nini. Kwenye JKT ilikuwa na madhumuni hayo makubwa. Aseme kwenda hivyo, kwa maneno mengine unaweza ukasema kama vile ilikuwa ni jando na unyago kwa vijana wa Tanzania kuhusu utaifa wao na wajibu wao kwa taifa. Lakini si kila kitu kinakwenda wakati mwingine vile mnavyotegemea.
Hali ya uchumi ikabadilika. Hatupita kipindi kigumu kwenye miaka ya 80 mpaka miaka ya 90. Miongoni mwa mambo ambayo serikali iliona katika kipindi kile iyapunguze kwa maana ya kubana matumizi, bahati mbaya sana ikawa JKT. Kwa JKT ikapunguzwa katika jitihada ya kubana matumizi. Ilianza kwanza na wale wa kujitolea na baadaye wale wa mujibu wa sheria. Baada ya hali ya mapato kuwa nzuri, mwaka 2001 serikali iliamua kurejesha mafunzo kwa kujitolea. Sasa mna makambi yapo yanakaa bure, mnafanya kazi tu ya kumaintain, na msipoyatumia yanazidi kuharibika. Baada ya kurejesha pale mwaka 2001, lakini sema hata pale iliposimamishwa mafunzo haya bado kukawa na kilio kikubwa cha watu, ni kosa kusimamisha JKT. Kwa misingi ile ile, maana ile ile tu kwamba kwanza vijana wanajifunza kufanya kuishi pamoja, kufanya kazi pamoja, lakini ni chombo ambacho kinasaidia kujenga utaifa. Ndio mafunzo ya kujitolea yakarudishwa, lakini ukawa na kelele bado, mnarejesha lini kwa mujibu wa sheria? Na pale bungeni pakawa hapatoshi. Kila ikifika zamu ya Wizara ya Ulinzi swali hilo linaulizwa, mjadala mkali. Wakati mmoja serikali ikaona iahidi tu kwa kuondoa ngoma juani, tutarejesha. Sasa ikawa inabanwa kwa kauli yake hiyo. Kila kikao, mnarudisha lini? Mnarudisha lini? Amsiwe na wasiwasi, tuko mbioni. Sema mbio hizi hazifiki mwisho. Hatimaye baada ya kuona kwamba tunaweza tukaanza mahali fulani, ndio tukaamua kuanza baada ya kujikusanya kusanya kuanza katika mwaka huu wa fedha. Kazi kubwa imefanyika ya kukarabati makambi ili kuweza kuchukua vijana hao. Vijana ni wengi, wako 41,000. Tutaanza na wote mara moja, lakini baada ya kufanya ukarabati wote wa makambi tutakuwa na uwezo wa kufanya hivi. Ndio tumeanza na hao ambao tumeanza nao sasa, lakini baada ya miezi mitatu wataingia na wengine, na kila baada ya miezi mitatu tutaingiza makundi hayo mpaka tuwamalize wote hao, ili kabla hawajaenda kwenye kufika msimu wa kwenda kwenye vyuo vya elimu ya juu, wawe vijana hawa wameshapita JKT. Kwa sio kwamba mtasoma ndio sasa mwende vyuo vikuu hata kidogo. Baada ya miezi mitatu anaingia na wenzenu, alafu anaingia na wenzenu. Tunataka sisi kabla ya kwenda kwenye vyuo vikuu na vyuo vingine huko kwenda kutafuta elimu zaidi, wa kundi hilo tuwe tumekwisha limaliza. Kwa hiyo ni kazi kubwa, lakini tumedhamiria kuifanya. Tumeanza na bajeti ya bilioni 7.5, tutaendelea kuiongeza tu mpaka tutakapofika hapo mwisho wa kumaliza vijana wote tuliokuwa nao. Kwa sababu manufaa yake ni makubwa zaidi ya kufanya pamoja na gharama, na hasara yake ni kubwa zaidi kwa kutokufanya hivyo. Na tumeamua sisi pamoja na uzito na ugumu wa gharama iliyokuwepo, iliyoleteleza kule kufanya uamuzi ule, lakini tubebe gharama hiyo kwa sababu faida yake ni kubwa kuliko gharama tunayoifikiria sasa. Kwa tuchukue nafasi hii kusema tu kwamba nawapongeza vijana wote waliopata bahati ya kujiunga na mafunzo haya kwa mujibu wa sheria hivi sasa, na wengine watakuja. Tumetiwa moyo sana na mwitikio mkubwa wa vijana wa mujibu wa sheria na wale wa kujitolea. JKT kama nilivyoshasema imepewa jukumu kubwa la kuandaa vijana kutoa mchango wao unaohitajika sana katika taifa letu. Lakini mafunzo yanayotolewa na JKT kwa vijana wetu yanawajenga vijana kuwa na kuweza kujiamini. Unajua, ukianza sasa huwezi kuamini kwamba una uwezo wa kukimbia kilomita 10 na kurudi, na unapumzika dakika 5 tu. Baada ya hapo unaweza kuvaa gauni na suruali ukaenda mjini kwenda kucheza disco. Katika mazingira ya sasa unaamini haiwezekani. Lakini mafunzo ya kijeshi yametayarishwa vizuri tu, kisayansi kabisa. Unaanza kidogo kidogo, mchaka mchaka, mchaka mchaka, unakwenda hapa, unakwenda hapa, unakwenda hapa, mwishoni una uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. Mwili wa binadamu una uwezo wa kufanya mambo makubwa sana kuliko vile anavyofikiri yeye mwenyewe. Na mafunzo ya kijeshi yametayarishwa kisayansi kuweza kuutumia uwezo huo wa mwanadamu. Lakini ukishafika hapo sasa unajenga kujiamini, kwamba ukiona kwamba unaweza kuvaa backpack, peki lako, umevaa buti combat, steel helmet, unaweza kukimbia na kurudi, unaweza kufanya mazoezi advanced to contact. Advanced to contact ni lugha ya kijeshi. Mna katika mazoezi yale sasa ndio mnaelekea kushambulia adui, kupambana na adui. Ukatembea kilomita nyingi, ukienda kutoka hapa mpaka Bagamoyo na kurudi, na ukirudi huna mahali panapouma. Baada ya muda utashangaa wewe misuli ya mapaja yako haya ukigusa ni magumu kama mbao. Kina mama msiwe na wasiwasi, baada ya hapa tuwe narudi katika hali ya kawaida, kwa sababu tu unajengwa ili uweze kuhimili mazingira hayo. Hakuna tabu, wote tumepita huko. Na mke wangu alipita hapa hapa, yeye alikuwa operation gani, miaka 20 ya Azimio la Arusha mwaka 87. Ni kitu ambacho kinachowezekana. Kwa hiyo la kwanza unaanza kujitambua kwamba mwili wa mwanadamu una uwezo usiokuwa wa kawaida. Na mafunzo ya kijeshi yametayarishwa kwa namna ya kwanza wewe mwenyewe unaanza kutambua ule uwezo. Usema hivi nimeweza hivi, nimeweza hivi, nimeweza hivi. Kwa hiyo la kwanza, lakini hiyo inakufanya uweze kujiamini. Lakini mafunzo haya yanakujenga kuwa uvumilivu. Kuna vipindi vigumu. Mafunzo ya kijeshi si mafunzo rahisi sana, sio mafunzo ya kirafiki sana. Lakini ndio hivyo, kulinda uhuru sio jambo rahisi. Adui sio shemeji yako, adui sio mkweo, wala sio rafiki yako kwamba mnapatana. Yeye yuko upande ule na wewe uko upande huu. Yeye ana bunduki, ana mizinga na vifaru, ana ndege, na wewe uko upande huu, na wewe una mizinga, una vifaru, una ndege na una bunduki za kupiga hizo ndege. Kwa katika mazingira hayo ni lazima utayarishwe, ujue kwamba katika mazingira ya vita inakuwaje. Lakini nachosema, hakuna lolote linalofundishwa ambalo mwanadamu haliwezi. Immigration, zima moto na wengineo huko, kwamba waajiri kutoka JKT na wanachukua kila mwaka, lakini hawezi kuchukua wote. Maana kama kila mwaka mnachukua vijana 41,000 na mkasema wote wanakwenda kwenye jeshi, basi jeshi hilo haliwezekani kwa ukubwa. Miaka 4 tu inafika 200,000. Duniani pia tutakuwa tunakaribia sasa, tunakaribia jeshi la Marekani na Uchina kwa ukubwa. Hatuwezi kufanya hivi. Wako ambao wataajiriwa kwenye vyombo hivyo. Na alikuwa ananiambia CNS kwamba tayari polisi na jeshi la ulinzi sasa hivi wameshaanza kutoa orodha ya vijana ambao wanawachukua sasa. Na kwa vyombo hivi vyote vinajua vinajua namna kwamba wanachukua vijana kutoka hapa. Kwa hiyo ajira hizo kwa jeshi la ulinzi. Sasa hivi kama kuna mtu wa jeshi la ulinzi ataajiriwa nje ya hapa, itakuwa labda kuna special case. Lakini mara nyingi itakuwa sasa wale ni wataalamu. Watafuta wanasheria, watafuta madaktari, watafuta watu wa taaluma muhimu, watu wa IT. Lakini kama sio hivyo, wote watapatikana kutoka miongoni mwa vijana waliopo hapa. Lakini na JKT yenyewe pia, kwa sababu JKT mwajiri ni jeshi, alafu wanakuja tena hapa. Lakini nyinyi si mnaweza mkajipendelea. Nasema na katika kuajiri unamtaka huyu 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 huyu, ni wachukueni alafu mniletee. Kwa JKT yenyewe sasa inapata pool nzuri ya maofisa askari ambao watawatayarisha kwa ajili hiyo. Kwa hiyo nasema ile ajira ni jambo ambalo maelekezo yapo, lakini sio wote. Sasa swali linakuja, wale ambao hawakuajiriwa na vyombo vya ulinzi na usalama tunawafanyaje? Sasa hili ndio muhimu. Katika maelezo nadhani ya taarifa ya wabunge kwenye maeneo mengine, walishauri katika mafunzo yanayopewa vijana pia wapewe mafunzo ya ujasiriamali. Lakini hata ukiwa mafunzo ya ujasiriamali, lazima tukae tuzungumze, tuone hawa tunawawezeshaje ili yule ambaye hakwenda chuo kikuu, yule ambaye hakuchukuliwa na jeshi la ulinzi, lakini amepata mafunzo haya, je, tunamuwezeshaje ili akitoka hapa aweze kuanza maisha na kujitegemea? Sasa hili muhimu, lazima tukae chini, nyinyi katika JKT, katika jeshi la ulinzi, wizara ya ulinzi, mshirikiane na idara nyingine za serikali, muone hili tutalifanyaje. Kwa makamanda, kwa maafisa wakuu, maafisa wadogo, askari JKT, matumaini yetu ni kwamba mtakidhi matarajio haya ya taifa kwa JKT ambayo ni matarajio yenu kwenu. Fanya kazi kwa weledi, muwe wabunifu, ili malezi ya vijana yawe kwa kiwango kinachotarajiwa. Wapate mafunzo yatakayowezesha kutimiza matarajio yao au matarajio ya taifa kwa JKT. JKT pasiwe ni mahali ambapo vijana wakitoka hapa wanapachukia. Mafunzo yake sio mazuri sana, lakini kwa maana yale ya kijeshi, lakini sio mahali ambapo watu wakitoka hapa wanapachukia. Mimi sijui, simjui anayechukia JKT. Lakini mnaweza mkafanya nyinyi wakufunzi pakawa ni mahali ambapo wakitoka hapa watu hawana hamu kabisa na wakienda kupeleka sifa mbaya. Naomba muwe makini, mafunzo yawe yenye manufaa, yawafikishe mahali yule ambaye hakufika JKT asikitike kwamba kuna kitu kikubwa alichokikosa. Na mimi naamini Mheshimiwa Waziri General Mhuga, makamanda, wakufunzi waliopo hapa, mnaweza kabisa kufanya jambo hili. Sina sababu ya kulisemea sana, na uzoefu nalo lifanyeni vizuri. Kuhusu mafunzo rasmi maalum ya viongozi waliopata waheshimiwa wabunge, ni ya wiki 3, na wenyewe mmesema hayatoshi. Nimeona kweli hayatoshi kidogo, maana mimi na uzoefu wa shughuli kidogo, ninavyotembea na wapima, wakati mwingine mnasahau na kupiga saluti, lakini bado. Lakini la muhimu ni nini? Katika hizo wiki 3 hizo nimeona mlivyobadilika.
Wengine kama isingekuwa kutajwa jina, anakuja kwa jina unalolijua. Ungekutana naye hivi mpaka angekukumbuka, mzee umenisahau. Sasa kwani wewe nani? Ni kwa sababu anatajwa jina, unaona hivi ndio huyu, unamtazama sasa, ndivyo alivyo. Kumbe wiki tatu si shughuli ndogo. Si shughuli ndogo. Lakini nawapongezeni sana kwa uamuzi wenu. Uamuzi wenu wa kufanya mafunzo haya. Mnawatia moyo hawa vijana kama vile ambavyo mzee Kawawa, mzee Jumbe na Chifu Adam Sapi wakati ule walivyowatia moyo vijana waliokuwa wanakuja JKT. Na nyinyi mmetimiza wajibu wenu wa uongozi. Kiongozi lazima uongoze kwa mfano, uongoze kwa vitendo. Na nyinyi mmedhihirisha hilo, kwa hiyo nawapongezeni sana tena sana. Mmetoa kwenye risala yenu mambo mengi mazuri, mambo mengi muhimu, ushauri mzuri. Mimi nimesikia, waziri wa ulinzi amesikia, mkuu wa JKT amesikia, hakuna hapa hakusikia. Tutakwenda kuyafanyia kazi. Kwenda kuyafanyia kazi ili tufanikishe mafunzo ya wabunge na viongozi wengine watakapokuja, yapate muda kidogo wa nyongeza. Wasije wenzenu wakasema kwa sababu nyinyi mmekula wiki tatu ndio mnasema sisi twende wiki 6. Lakini ushauri wenu ni ushauri muhimu. Kwa mkirudi tunategemea mtahamasisha wabunge wenzenu. Maana walijiandikisha 47 mkaja 24. Matumaini yetu kwamba wale wengine 23 kwanza ndio wa kwanza nao. Nende mkawape matumaini kwamba bwana mambo mazuri. Si unatuona sisi tulivyo, tumekuwa wakakamavu, sio kama tulivyokuwa kabla ya hapo. Sasa mlipovua kofia ndio nimeona kwamba kumbe wameonyoa kipara. Jeshi halina mchezo bwana, jeshi linanyoa vipara mpaka wanawake. Lakini yote msingi ni mmoja tu, lazima mjenge usawa tu. Hapa msingi ni usawa. Lakini kwa hiyo nawashukuruni sana. Nyinyi mkitoka hapa mwende mkawe mabalozi. Na kwa jinsi mlivyoeleza, naamini kwamba mtakwenda kuwa mabalozi wazuri. Muendelee kuitetea JKT, muisemee JKT. Mheshimiwa Waziri, CNS, katika mataarifa mlizonipa, mmeeleza changamoto mbalimbali zinazokabili JKT ili muweze kupata mafanikio. Nataka kuhakikishieni kwamba mliosema nimeyasikia na tumedhamiria kwa dhati kabisa kuboresha na kuongeza uwezo wa JKT ili iweze kutimiza wajibu wake ipasavyo. Nyinyi ni mashahidi kwa kazi tuliyoifanya mpaka sasa hivi, na ahadi yetu kwamba tutaendelea kuyafanya hayo. Nataka mpate mjenge uwezo wa kutimiza wajibu wenu wa kutoa mafunzo kwa vijana, lakini pia wajibu wenu wa kufanya shughuli. Kwa sababu baada ya kuunganishwa na Jeshi la Ulinzi, jukumu lililotamkwa wazi kabisa kwa JKT ni kwamba JKT iwe ndio brigade ya uzalishaji mali ya jeshi. Wakitaka maharage yapatikane jeshini, wakitaka uniform zipatikane jeshini na kiwanda kile pale. Na tulipokuwepo hapa sisi mwaka 72, kazi kubwa tunakufanya wakati wa fatiki ni kuchimba mashimo yale ya msingi wa kiwanda kile. Katika msingi mmoja hapo na mie jasho langu lipo pale. Lakini yule imetengenezwa kiwanda kile kiweze kushona nguo. Kiweze kushona nguo kwa ajili ya jeshi, kwa ajili yake yenyewe na kwa ajili ya jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Kuna mashamba, mzalishe mali, mahindi, mpunga, maharage, mfuge kuku, mfuge ng'ombe wa maziwa na nyama.
ili mtosheleze mahitaji ya jeshi, ya JKT na jeshi kwa ujumla. Bado hatujafikia uwezo huo, lakini tuendelea kusaidiana. Lakini msaada wenyewe unaanzia wapi? Lazima nyinyi wenyewe muwe na mipango mizuri, maana unasaidiwa kwa mpango wako. Sio hivyo tu, lazima muwe na wataalamu wazuri. Niwahi kusema wakati wa General Kitundu, na nadhani nimeshakudokeza na wewe General Muhuga, kwamba nyota peke yake hazitoshi. Mkawa mnagawana madaraka kwa nyota kwenye shughuli za kiufundi ni sawasawa na zile vichekesho vya zamani vya pwagu na pwaguzi. Kwenda kujifanya daktari wa meno, akiambiwa unatumia koleo na kwenda kuchukua ile koleo la gari, mtu anaumia. Nimefurahi bwana shamba hapa ni civilian na ni mtaalamu wa kilimo. Hivyo ndio inavyotakiwa iwe. Lakini mkagawana tu kwa nyota itakuwa tabu, shughuli zinaweza zikakwama. Kwa hiyo zingatieni weledi, zingatieni utaalamu, lakini kubwa zaidi simamie vizuri hesabu za miradi hiyo, ili kinachoingia kijulikane, kinachopatikana kijulikane, na kinachotoka kijulikane. Lakini kama hamtafanya hivyo, siku zote itakuwa ni kama vile shimo lisilokuwa na ukomo. It's a bottomless pit. Ukitumbukiza huko linakwenda kuzama. Sisi tutaendelea kuwasaidieni kwenye shughuli zenu hizo. Tutaunga mkono JKT kujenga mabweni mapya na kuendelea kukarabati yale ya zamani. Tutaendelea kuliwezesha Jeshi la Kujenga Taifa kuendesha shughuli zake za kilimo, ufugaji, viwanda, ujenzi na kadhalika. Narudia kuwaomba muwe na mipango mizuri, miradi iandaliwe vizuri, muwe na wataalamu wazuri na usimamizi mzuri wa rasilimali fedha na rasilimali watu na vifaa. Mkiyafanya hayo, hakuna lisilowezekana, na JKT inaweza kuwa nguvu kubwa ya uchumi, sio tu kwa maana ya chombo cha jeshi ya nguvu ya uchumi, lakini hata kwenye taifa. Nimeshatembelea nchi kadhaa, nimeona kinachofanyika, na nitazungumza na mfalme wa Jordan tuone, mwende mkaone ile production brigade ile ya jeshi la Jordan. Wanafanya kazi kubwa, wana viwanda sio tu vina supply bidhaa kwenye jeshi, lakini vinauza nchi nzima. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinachowezekana, lakini wenzetu wanahakikisha tu kwamba bwana, hivi vitu vinafanya professional. Utamkuta kuna mkubwa kwenye jeshi ambaye ndio anasimamia hiyo miradi, lakini kwenye ule mradi wenyewe namkuta mtu amepiga suti yake, sasa mimi ndio mkuu hapa wa kiwanda hiki. Wamempa kazi ile kwa utaalamu wake na ujuzi wake. Si mmemwajiri? Si anaofanyeni kazi yenu? Akishafanya atawaleteni hii kazi yenu kusimamia tu. Mko kwenye bodi la wakurugenzi ya kampuni, kazi yenu mnapata taarifa tu ya jinsi shughuli zenu zinavyokwenda. Kwa hiyo tengenezeni hivyo, fanya hivyo mtafanikiwa ya kutosha. Nimesema mambo mengi, lakini nimenogewa tu. Nimefurahi kwamba tumefanikiwa. Tumefanikiwa kiasi hicho kurudisha tena Jeshi la Kujenga Taifa, kuchukua vijana kwa mujibu wa sheria. Naendelea kuwatakia heri CNS na maafisa wako na askari uliokuwa nao katika JKT, mpate mafanikio makubwa zaidi.
Narudia kuhakikishia kwamba tuko tayari kuwasaidia, kuwawezesha ili mfanikiwe. Nataka mfanikiwe kwa sababu mkifanikiwa nyinyi ndio tumefanikiwa sisi. Niwashukuru tena waheshimiwa wabunge kwa kuongoza kwa mfano. Hongereni sana. Muendelee kwa mabalozi wa JKT huko mnakokwenda. Baada ya kusema hayo, nimepewa kazi moja kubwa hapa ya kufanya, nayo ni kutangaza kwamba nyinyi ni operation miaka 50 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kama vile mimi nilivyokuwa operation Tumaini, na nyinyi ni operation miaka 50 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Na mwaka ujao Julai ngapi? Mwaka huu Julai 10 JKT inasherekea miaka 50 ya kuanzishwa kwake. Kama nilivyosema, imeanza Julai 10 mwaka 1963, mwaka huu inatimiza miaka 50. Kwa nyinyi vijana, kwa mujibu wa sheria na kujitolea mlioingia mnaanza mafunzo leo, nyinyi ni operation miaka 50 ya JKT. Nawatakia kila laheri, nawatakia mafunzo mema, na mtakapomaliza, wapo watakao kwenda kwenye vyuo, tunawatakia kila laheri. Wapo watakaochukuliwa na Jeshi la Ulinzi na vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini na wale wengine ambao hawatakupata nafasi hiyo, tutatengeneza utaratibu kama tulivyosema, tutazungumza tuone namna gani tuwasaidie ili mkitoka hapa mwende mkaanze maisha kwa uhakika bila ya kuwa na wasiwasi. Vinginevyo mtatumia ujuzi wenu wa kijeshi kuishi, mnaweza mkafanya mambo mabaya. Na sisi nataka mtoke hapa mfanye mambo mazuri, muwe raia wema kama vile ilivyokusudiwa kuundwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Good luck and God bless.
Hapo ndio uzinduzi rasmi wa vijana wa mujibu wa sheria. Mafunzo yao yamezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania.